Bana, mambo vipi? Ni mtangazaji wako pendwa TIT Laboy, na hii ni chaneli yako pendwa ya Sema Africa, na hapa tuko Chanika, Dar es Salaam, na hili ni moja ya dambwe kubwa ambalo mashabiki wa Simba na Yanga wanakusanyika kuangalia mpira. Hichi ni kipindi cha pili ambapo Yanga anaongoza goli moja na bao likifungwa na Pacome Zouzoua. Kumekuwa na maneno mengi ya mashabiki wa Simba wakilalamika wakisema bao hilo ni offside. Tuko hapa kukuletea taarifa zote za mechi inavyoendelea na yote ambayo yatakayojiri. Tutawahoji mashabiki wa Simba waseme offside hiyo wanaionaje na kwa nini wanalalamika kuwa ni offside wakati mwamuzi Ahmed Arajiga ameweka kati na amesema hilo ni goli. E bwana, tuko hapa Chanika, Dar es Salaam, Tanzania, na hapa ni Taliani Bar ambapo mashabiki wa Simba na Yanga wamekusanyika kuangalia mpira. Karibuni sana. Young Africans inaongoza goli moja. Bwana, unasemaje kupitia goli hili lililofungwa? Jamaa wa Simba wanalalamika, wanasema ni offside. Nini kinakupa furaha wakati kama goli ni offside?
Mpira ni mchezo wa wazi, huwa ucheze chumbani. Ile pale goli jingine.
E bwana, jamaa anasema mpira ni mchezo wa wazi na mpira ni mchezo wa hadharani. Ahmed Arajiga amesema lile ni goli. Una nini cha kuwaambia mashabiki wa Simba? E bwana, mpira unaendelea na tunaendelea kufanya mahojiano na shabiki wa Yanga, na hizi ni moja ya mbwembwe na burudani alizokuwa nazo kupitia mchezo huu. E bwana, hao ni mashabiki wa Yanga na wana furaha sana kupitia mchezo huu. Mpaka sasa hivi ni kipindi cha pili, Yanga anaongoza goli moja. Je, Simba ataweza kupindua meza? Ataweza kuacha ule uteja usiendelee? Ungana na mimi msemaji wako wa Sema Africa mpaka mwisho, dakika 90 zitaongea. Asante sana. Ana huzuni, hana furaha ya kutosha kulingana na goli lililofungwa, na anasema kwamba goli wamedhulumiwa na ni offside. Dada, una nini cha kusema kuelekea mchezo wa leo kama matokeo yataisha hivi?
Mimi sina cha kusema. Simba siwezi kuichoka na siwezi kuhama Simba kwa sababu hilo goli moja tu nihame Simba sio kweli.
Mkifungwa mechi ya leo inakuwa ni mechi ya sita mfululizo. Kama mshabiki haikuumizi kuhisi kama hii Simba inabidi uihame?
Hainiumizi kabisa na siwezi kuhama kabisa.
Kwa haijalishi Yanga atakufunga mara ngapi, utabaki kuendelea kuishabikia Simba.
Nitabaki kuwa Simba, yani Simba damu, siwezi kuhama hata siku moja.
Sasa labda nikuulize swali, mashabiki wa Simba na uongozi na timu nzima mnakwama wapi mpaka kila mechi mkikutana na Yanga na waadhibu?
Hiyo inakuwa bahati mbaya tu, mpira bado upo unaendelea, tutafunga.
Kwa hiyo tusubiri dakika 90.
Ndiyo, subirini.
E bana, huyo ni shabiki wa Simba na bado ana matarajio ya kushinda mechi hii na anasema tusubiri ndani ya dakika 90 matokeo yanaweza kubadilika. Ni mimi msemaji wako TIT Laboy kutokea Sema Africa, na leo tarehe 16 ya mwezi wa 9 mwaka 2025 ndio lilikuwa ni tukio kubwa la kilele cha ngao ya jamii dhidi ya Simba na Yanga, na tumefanikiwa kufanya mahojiano mbalimbali dhidi ya mashabiki wa Simba na Yanga, na mchezo ukiendelea kwa Yanga kuongoza bao moja mpaka hivi sasa tunavyoongea. Hapa ni Taliani Chanika, Dar es Salaam, na hili ni dambwe kubwa sana la mashabiki ambao wanakusanyika hapa kuangalia mpira wa dabi ya Kariakoo. Tumefanikiwa kufanya mahojiano nao na mpira bado unaendelea. Tutaendelea kukupa taarifa mbalimbali kadiri ya mechi itakavyokuwa inaendelea mpaka dakika 90 zitakapotamatika. Asante sana, ni mimi msemaji wako TIT Laboy kupitia Sema Africa.